Mabibi na mabwana, habari zenu? Watoto kwa wakubwa, habari zenu? Youth, habari zenu? Mimi nashukuru nimeamka siku nyingine mgeni pia nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kabisa. Wewe unayeniangalia, nataka niongee na wewe. Nataka nikuambie hivi. Watoto wenye tumezaliwa ama mtu mwenye umezaliwa na mzazi, kitu ya kwanza heshimu mzazi wako. Uwe kiongozi wa kanisa, uwe kila mtu unaitwa mtoto wa mtu, heshimu mzazi wako. Sababu unapoheshimu mzazi wako ni baraka pia, zinafanya pia wewe unakuwa ukiwa unagrow ukiwa na tabia mzuri. Lakini usipoheshimu wazazi wako kila wakati ni laana kwako, ni una yani maongezi kugombana kila wakati si kuzuri wakati wowote. Lakini unapokuwa mtoto wa mtu inafaa ukuwe, inakupasa uwe na heshima. Heshima ni kitu ya maana, heshima ni kitu ya maana. Hakuna mahali utaenda hata uwe na milioni ngapi, ukaenda ukanunua heshima kwa uende ukanunua heshima kwa duka ama wapi wala wapi, hapana. Heshima ni kitu ya maana. Heshimu boma lenu, heshimu wazazi wako. Sharti start at home. So ukiwa na heshima kwa boma lenu, hata mahali penye unaenda unafuata na heshima. Heshima si kitu ya kununua, wala heshima si utumwa. Lakini jaribu uwe na heshima. Ukiwa na heshima, kila popote unatembea hapo basi ni heshima na utasomeka barua mzuri. Wewe ni kijana, wewe ni msichana, wewe ni nani wala nani, kuwa mtu wa heshima. Haswa watoto wenye bado wanakuwa kuwa wasichana kwa vijana. Tuseme under 30, under 30 kurudi chini, inafaa tuwe na heshima sababu unaweza enda kwako na unarudi, ama unaweza oleka na unarudi kwa boma, unaweza kuwa bado haujaoleka. Ukiwa na heshima, kila mtu atakuongelea mazuri. Lakini kama hauna heshima, hata ukipita unasikia tu, ule asipite hapa sababu ananiharibia watoto wangu. Ule kijana asipite hapa, watoto wangu bado wanasoma. Huyo asipite hapa, anaweza akaokota kitu. Hiyo pia yanakuwa maongezi mabaya kwako na hakuna atakaye kuheshimu. Heshima inatoka kwa wengine. Unapoheshimu wazazi wako kwa boma yako yenu, pia kule nje unaheshimiwa. Popote uendapo unaheshimiwa. Uwe na heshima kila popote uganyagapo. Hata ukipata kazi, heshimu mtajiri wako, heshimu boma ambalo umeenda ndani. Hata ukioleka kuwa na heshima. Kuwa na heshima katika boma ambalo umeoleka. Heshima ni kitu mzuri. Heshima inakupitisha mahali pagumu, pagumu kabisa. Hata siku moja ukikosa kosa kubwa, utasikia mtu anakuambia, mtoto wa fulani hapana, huyo hapana. Hata kama ulikuwa umeshikwa, utapatikana umetolewa sababu ya heshima yako. Sababu ya heshima yako. Sababu kila mtu anasema, mtoto wa fulani hapana, huyo mtoto hata hajawahi nifanyia nini, hata hajawahi fanya nini, huyo mtoto wa mtu ni mzuri, huyo mtoto hapana, ako na heshima. Bas, hata kama umekosa kosa kubwa, mtu wangu mwenzangu, utaponyoka kwa hilo kosa. Lakini haujakosa, lakini utaambiwa umekosa na utaandikiwa makosa. Kwa ajili ya hauna heshima. Heshima ni kitu mzuri, heshimu wazazi wako, heshimu popote unakapo, popote utembeapo, kuwa na heshima. Heshima ni kitu ya maana katika maisha ya mwanadamu. Heshima ni mzuri, hata ukiwa kwa kazi, heshimu mdozi wako, heshimu pale ambapo umeenda, hata ukitembea kwa njia someka barua mzuri. Hata ukienda kanisani someka barua mzuri. Unajua kuna siku utakuwa mzazi na wewe ni mtoto wa fulani. Huyo mamako, mama mzazi wako anatamani kujivunia wewe, anatamani kujivunia wewe. Yaani akipita mahali, mama nani? Habari yako mama nani? Huyu mama ako na watoto wazuri. Akisikia hivyo anafurahia, na pia yeye yale ambayo anawaza moyoni mwake ndani yake kile ambacho anawaza na kinafikia mpaka wewe, kinakufikia wewe mpaka Mungu, kinakufikia Mungu. Mungu anasema, aya, Baraka zinamiminika tu. Baraka zinamiminika tu. Hakika huwezi enda mahali ukakosa kile ambacho unataka, sababu uko na baraka kutoka kwa boma, uko na baraka ya wazazi. Kila mahali uendapo ni heshima tu. Unaona? Heshima ni kitu ya maana mwenzangu, heshima ni kitu ya maana. Ukiishi duniani kuwa na heshima. Siku moja utakuwa mzazi ama wewe ni mzazi, unatamani watoto wako wakuwe na heshima, unatamani watoto wako hata akifika hapo kwa mlango, ah, mama nani, mtoto wako ni mzuri, mtoto wako basi. Unasikia raha ndani ya moyo. Heshima unayopea wazazi wako na ndio baraka zenye utapata mpaka mahali popote penye utaenda na utabarikiwa na utapewa heshima, na pia watoto wako pia nao watagrow wakiwa na heshima. Heshima ni kitu ya maana. Heshimu wazazi, heshimu boma lenu. Mahali penye unaenda kuwa na heshima, watoto wako, kizazi chako chote kitakuwa na heshima na utakuja kubarikiwa. Asante ule ambao umenisikia. Nashukuru sana. Subscribe my channel. Comment. Ikiwa pia wewe na channel, haya, comment hapo, eleza chochote hapo chini nami nitakipata, tutachangiana, tutasaidiana kwa mawazo hapo na pale. Asante sana. Love you.